Habari wapenzi wa Active Chef Blog, leo tutakuwa tuna mapishi ya notch pasta na utaangalia step by step, hatua kwa hatua. Mapishi haya unaweza kupika kwa pasta ya aina yoyote ile, lakini sisi leo tumeamua kupika pasta za aina hii. Na kutambulisha kama kawaida vitu ambavyo utaweza kutumia katika mapishi yako kwa leo. Hapa tuna pilipili hoho, vitunguu maji vyeupe, viazi Ulaya, hii ni cheese, hii ni nyama ya mbuzi, vitunguu swaumu, hii ni nyanya ya kopo, mafuta ya kupikia, magic salt yetu kama kawaida, na viungo vingine kama nazi ya kopo, hii ni cream na vingine vingine ambao kama utapenda kuvitumia. Pasta yetu tayari tumeshaichemsha kwa muda wa dakika 10, iko tayari. Kwa hiyo tayari tutachuja kwa kutumia chombo hiki hapa, na pani yetu tayari iko kwenye moto kwa ajili ya kukaanga vitu vingine. Sasa tunachukua pasta hiyo ili tuweze kwenda kuichuja. Unaona pasta zetu ziko tayari kabisa, zimeshaiva vizuri, laini kama muonekano unavyoonekana. Kwa hiyo tunazitoa, tunazipeleka kwenye bomba kwa ajili ya kuzichuja.
Lazima
Tunaziweka katika maji, ili kuzisuuza, kuzitoa chumvi. Na unapochemsha lazima uchemshe na chumvi. Haya ni maji baridi, tunazipoza ili zisiendelee kuiva, zibaki na uhalisia wake, na pia tunazisuhuza kutoa chumvi. Hakikisha kama unavyoona chombo chetu hiki kinaingia vizuri kabisa kwenye sufuria. Tunaweka hapo, inaendelea kujichuja. Narudishia jikoni, inaendelea kujichuja na yale maji yanayoshuka huku chini, si ndio, yanaendelea kuipasha kwa moto wa wastani pasta yetu. Pani yetu kama kawaida unaona iko tayari na ina moto. Kwa hiyo tunaanza kazi. Tunaweka mafuta. Naweka mafuta kwenye kikaango ambacho tayari kina moto. Next. Tunaweka kitunguu maji. Geuza vizuri. Unajifunza mikogo, eh? Labda mzee anakuangalia unapika, au mzee unapika, mama anakuangalia unapika, unamchengua na mikogo kidogo. Unarusha rusha, unageuza, anaona kweli chakula kinapikwa na professional. Hata kiwe kibaya yeye ataona kitamu tu. Koroga vizuri vitunguu vyako mpaka viwe brown nzuri, ili tuweze kuweka vitu vingine.
Kama unavyoona vitunguu vyetu vinaanza kubadilika rangi sasa, kuwa brown. Mimi binafsi nimependa kupika kwa kutumia nyama ya mbuzi, si ndio? Unaweza ukatumia utaratibu huu kwa kupika kwa nyama ya kondoo. Utaratibu huu unaweza kupika kwa kutumia nyama ya ng'ombe na nyama ya kuku, na mapishi yako yakawa yale yale na ladha safi, chakula bora. Unaona sasa at least vitunguu vyetu vimeshalainika vizuri, pata harufu nzuri. Kwa hiyo kinachofuata sasa tunaweka nyama ya mbuzi. Tunaweka nyama ili na yenyewe ijikaange iweze kuiva. Baada ya hapo sasa tunaweka kitunguu swaumu. Unaweka kitunguu swaumu chako, kisha unarushia viazi ili hivi vyote viweze kuiva kwa pamoja. Viazi unaweza kukata mtindo wote unaotaka wewe, mapishi yatabaki ni yale yale na ladha itabaki ni pale pale. Koroga vizuri vitunguu swaumu viweze kuenea. Kitunguu swaumu huwa hakijifichi. Ukishakiweka kwenye pani tu kishaungua, unaanza kusikia aroma, harufu ile. Kama kawaida yangu, huwa napenda sana kutumia magic salt, chumvi yenye mchanganyiko wa mboga mboga. Supermarket nyingi sana, maduka ya chakula nyumbani unaweza kuzipata. Wewe sema tu chumvi yenye mchanganyiko wa mboga mboga utapewa. Chumvi ni safi sana na inaongeza ladha nzuri kwenye chakula. Chumvi hii si kali sana, ni wastani na imebalance taste. Unaweza ukaweka kijiko kimoja na nusu kidogo cha chai. Endelea kukoroga vizuri nyama yako iive pande zote.
Sawa, sasa tunaiacha nyama yetu iendelee kuiva polepole. Tutarudi baadaye kwa mapishi ya step ya pili. Pasta zetu ziko tayari kama unavyoona. Pasta iko safi kabisa, iko tayari. Nyama yetu pale na yenyewe iko tayari, vyote inaendelea kuiva vizuri. Kwa hiyo tunaiacha kama dakika 5 iendelee kuiva. Basi tutarudi kwa sehemu ya pili.